Kutoka shule ya upili ya Membley jijini Ruiru wamenaswa peupe wakiwa na simu kabla ya kuanza kwa mitihani ya kitaifa ya shule za upili hii leo. Hali hii ilichochea uchunguzi zaidi uliopelekea kunaswa kwa mwanafunzi mwingine na simu iliyofichwa. Afisa wa uchunguzi wa makosa ya jinai eneo la Ruiru, Jeremiah Ndumbai, alihakikishia umma kuwa hakuna mwanafunzi aliyeweza kutumia simu katika mitihani na amesisitiza kuwa serikali imeweka mikakati kuhakikisha kuwa wanaziba mianya zote.
Let me be very clear, the exam has not leaked. The student also did not access the content of the phone, which is we are now analyzing. But we are saying it is a breach which we are investigating. That's carrying electronic devices into the examination room. They will continue the exam as the regulation starts, but the investigation will continue, and of course, National Examination Council have the right, they will take action also as the police take, because they can even cancel those results depending on whether the integrity of the exam has been compromised.
So hiyo maneno yote tunachunguza. DCI ndio ana handle the issue. Centers zingine wanaendelea vizuri bila shida yote.